Ulmwengu huu sio chochote bila Afrika. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Hebu tazama. Eneo la Afrika yote ni takribani milioni 30.37 kilomita za mraba, huku eneo lote la China ni milioni 9.6 kilomita za mraba. Eneo la taifa la Marekani, ukubwa wake wote ni milioni 9.8 kilomita za mraba, huku bara zima la Ulaya, eneo lake lina ukubwa wa milioni 10.18 kilomita za mraba. Hii inamaanisha kwamba Afrika ni kubwa kuliko Ulaya yote. Uchina na bara zote mbili za Amerika zikiwa pamoja. Lakini kwenye ramani nyingi duniani, Afrika inawakilishwa kama bara duni. Dhana hii imefanywa kwa makusudi kuunda athari ya kuiona Afrika si chochote, ili kushawishi akili na kuwadanganya wa Afrika mahali popote walipokuwa. Wao ni kizazi cha mwisho katika ulimwengu huu. Unawezaje kuifanya Afrika kama bara duni, wakati Afrika ina ardhi ambayo asilimia 60 ya kilimo chote duniani kinalimwa Afrika? Unafahamu kuwa hata asilimia 90 ya akiba ya malighafi yote duniani ipo Afrika? Ndiyo, Afrika ina asilimia 90 ya akiba ya malighafi ya dunia yote. Huamini hata hilo. Lakini ukweli ni kwamba Afrika ina asilimia 40 ya akiba ya dhahabu duniani, asilimia 33 ya hifadhi ya almasi duniani, na asilimia 80 ya akiba ya coltan yote duniani. Hii coltan hutumika kutengeneza simu na nyaya za umeme. Na madini haya haswa hupatikana katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usisahau pia, Afrika ina asilimia 60 ya hifadhi ya kobalti yote duniani. Madini haya hutumika kutengeneza betri. Afrika ina utajiri wa mafuta na gesi asilia, ambapo asilimia 30 ya mafuta na gesi yote duniani ipo Afrika. Sasa endelea kumezeshwa matango pori kuwa Afrika si chochote si lolote chefu. Afrika ndio bara pekee ambayo ina pwani zenye utajiri zaidi wa samaki ulimwenguni. Namibia ndio eneo ambalo pwani yake ina hifadhi kubwa ya samaki duniani. Ni Afrika pia ndio bara salama zaidi kwa maana ya majanga ya asili kama vile matetemeko ya ardhi, vimbunga, tsunami, anguko la ardhi, mafuriko na kadhalika. Dunia yote inajua kuwa Afrika ndipo ustaarabu mkubwa wa wanadamu ulipoanza. Hapa ninazungumza juu ya dola ya Kemet, yani Misri, nchi ya babu zetu weusi ambapo sayansi, unajimu, cosmology, elimu, usanifu, uvumbuzi wa mambo na nadharia za kiroho zilipoanzia, wakati ulimwengu wote haukuwa wa kistaarabu. Eti leo wanaidharau Afrika, shame on them. Hata kijiografia, bara la Afrika ni sahani mama ya sahani zingine zote, ziitwazo tectonic. Najua watu wa jiografia wanaelewa nasema nini, mimi nilikimbia. Kama na wewe uliachia form 3, basi shauri zako. Endelea kushangaa kuhusu hiyo tectonic bro. Si hivyo tu. Afrika ni bara tajiri wa madini ya manganese, chuma na kuni. Afrika ni eneo la China mara tatu, eneo la Ulaya mara tatu, eneo la Marekani mara tatu. Hii ni kwa sababu Afrika ukubwa wake ni milioni 30.5 kilomita za mraba. Afrika ina wakazi bilioni 1.3, China ina wakazi bilioni 1.4. Maana yake ni kwamba Afrika bado ina sehemu kubwa ya akiba ya wakazi duniani. Afrika ina uwezo wa kuchukua watu weusi wote ulimwenguni na bado eneo kubwa la akiba ya makazi kabaki. Afrika ni bara pekee duniani lenye utamaduni tofauti katika swala la mila, desturi, muziki, usanifu, chakula na sanaa mbalimbali.
Afrika ndio chanzo cha spishi 30,000 za dawa zote za mimea, ambazo huko mataifa magharibi hubadilishwa katika maabara zao na kuwatibu wao. Hata nguvu kazi kubwa ya dunia ipo Afrika. Hii ni kwa sababu Afrika ina idadi kubwa ya vijana ulimwenguni ambayo inatarajiwa kwa bilioni 2.5 ifikapo mwaka 2050, ambayo itakuwa asilimia 47 ya watu wote ambao watakuwepo duniani wakati huo. Hii Afrika unayoiona ndiyo inawakilisha eneo la baadaye la binadamu. Hii maana yake ni kwamba Afrika ndiyo eneo lenye hifadhi salama na kubwa hapo baadaye pale dunia itakapoharibiwa ardhi yake. Hii Afrika inatarajiwa kulisha watu bilioni 9 ifikapo mwaka 2060. Afrika ndiyo eneo lenye asilimia 40 ya hifadhi zote za wanyama duniani. Hifadhi kubwa ya wanyama duniani ipo Afrika. Eneo kubwa tengefu kama hifadhi lipo Afrika. Eneo ambalo watu wa kwanza kuishi duniani lipo Afrika. Hapa namaanisha kwamba binadamu wa kwanza aliishi Afrika. Afrika ni eneo ambalo lina mito miwili mikubwa duniani, ambayo yote ni moja ya mito mirefu duniani. Wale wanyama wakubwa wakubwa duniani, yani Big Five, wapo Afrika, hivyo kuifanya Afrika kuwa bara pekee duniani, ambalo spishi wote duniani wapo hapa. Tajiri ambaye hajawahi kutokea duniani alitokea Afrika. Hapa namzungumzia my brother from another mother, Mansa Musa. Afrika itakuwa mtawala wa baadaye wa ustaarabu mwingine kwa sababu ulimwengu sio chochote bila Afrika. Afrika ikisimamia shughuli zake na njia za uzalishaji, ulimwengu wote utabadilika na kuwa nchi za ulimwengu wa tatu. Afrika ndiyo ulimwengu na ulimwengu ni Afrika. Karibuni Afrika. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Aliyamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.